Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunafanyika upya kwa njia ya kumwamini Kristo. Yohana 1 ile mstari wa 12, ukimaliza mstari wa 13 anasema hao walizaliwa sio kwa mapenzi ya damu, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kufanyika mtoto wa Mungu kwa mapenzi ya mtu, kwa mapenzi ya dini, kwa mapenzi ya dhehebu. Watu nafanyika watoto wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe, kwa njia ya imani katika kumwamini Yesu Kristo. Heri kumwamini Yesu, heri kumwamini Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Sitaki nikupotezee muda. Wenye Yesu wana heri. Yesu hakuja kukuhukumu kwa sababu wewe ni shoga. Yesu hakuja kukuhukumu kwa sababu wewe ni msagaji. Yesu hakuja kukuhukumu kwa sababu wewe ni mlevi. Lakini Yesu alikuja duniani kututoa kwenye hivyo vifungo vya mateso ya dhambi. Heri kukubali kutoka kwenye mateso ya vifungo vya dhambi, na inawezekana kwa njia ya imani, inawezekana kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Neema ya Mungu, dada yangu uliyetoa hela ya kununua beti za maiki, ikawe juu yako. Mungu akublesi, Mungu akutendee mema, na kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake ya muda, sadaka ya kutusikiliza, Mungu awabariki sana. Ikawe heri kwenu, ikawe baraka kwenu, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.